Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Kinafana na kinaenda vizuri. Wanakuambia maandamano yamezidi kuonekana nchi nzima. Mkoa wa Mbeya tumeshuhudia mkoa wa Mbeya wapenzi wa Yanga wakianzisha amsha amsha na shangwe shamla shamla kabla hata ya siku ya mwananchi. Tumepata video wanavumbua TV kutoka mkoa wa Mbeya, kutoka mkoa wa Mwanza na kutoka sehemu nyingi ambako mambo yanazidi kuwa mazuri, mambo yanazidi kuwa fire, mambo ni moto, mambo ni fire. This is Mwananchi. Wanakuambia wiki ya mwananchi, funga kazi, kusanya kijiji. Na bahati nzuri inafanyika weekend kwamba watu wanazidi kufunga kazi zao na wanakusanya kijiji. Sasa hot news, exclusive news ni kwamba sijui tuite mahaba, sijui tuite nini, sijui tuite mapenzi, lakini wanakwambia mkazi mmoja wa mkoani Kigoma aitwaye Mohamed Hussein Hassan ameweza kutembea kwa mguu kutoka mkoa wa Kigoma kuja Dar es Salaam ili tu kuja kuishuhudia kilele cha siku ya mwananchi. Naam, anakwambia safari hiyo ameianza takribani wiki nzima iliyopita. Alikuwa akitembea, kituo cha kwanza alitoka Kigoma akitembea akitembea akafika mitaa, akafika mji wa Tabora, akaelekea Nzega. Wanakwambia anaenda tu mdogo mdogo, haogopi mapoli kwa sababu anajua kabisa anachokishabikia ni nini. Baada ya kutoka Nzega Tabora, akaunga mpaka Singida, mpaka Singida akafika Dodoma, Dodoma akafika Morogoro. Kwa leo hii wanakwambia mida hii tumewasiliana naye, wanakwambia yuko mitaa ya Chalinze huku akiwa na shauku kubwa ya kuhakikisha kabisa kwamba anatia maguu jijini Dar es Salaam leo jioni, ili kesho mapema kabisa awe wa kwanza kuingia katika uwanja wa Taifa kuja kushuhudia kilele cha wiki ya mwananchi. Haya ndio mahaba, hao ndio wanayanga halisi ambao kiukweli hawaogopi kutumia gharama yoyote kwa ajili ya kuisapoti timu yao. Kumbe kweli timu ya wananchi, wanakuambia mwekezaji ni mwananchi mwenyewe, na huyu mwananchi ameona kabisa kabisa kwamba anatakiwa atembee, kwa sababu wale alipoulizwa na waandishi wa habari anasema yeye nauli si kwamba hana nauli, anayo, ila kwa kuonesha support ili kuweza kuungana mkono na wenzake ni kwamba ameona ni busara zaidi atembee kwa mguu. Kuna wenzake wengi wametembea kwa baskeli, wengine walishatembea kwa miguu, lakini yeye anakuja na mpya, kwani slogan yake ni ndo ile ile kwamba funga kazi kusanya kijiji. Na kuanzia hapo alipo ni kwamba anatarajia kesho atie maguu Dar es Salaam.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.